Mimi naitwa mchungaji Askofu Daktari David Joseph Mollel, ni askofu wa jimbo la Arusha Kati, na pia kwa neema ya Mungu ni katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Arusha, na pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Arusha Revival Christian Center.
Mtazamaji wa TAG Online TV, karibu katika mjadala. Ni kutoka jimbo la Arusha Kati. Mbele yako ni viongozi mbalimbali wa kanisa. Leo kubwa tukizungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu Bwana wetu Yesu Kristo. Yawezekana umewahi kujiuliza au ukawa sehemu ya ubishani kwa habari ya sikukuu hii ya Krismasi. Basi leo yale maswali yaliyokusumbua majibu yake tutayapata kutoka hapa. Nikukaribishe twende pamoja hadi mwisho wa mjadala huu, na kwa kuanza mimi ninatamani nifahamu tunaposema Krismasi, Krismasi ni nini hasa? Na tunaenda kupata majibu ya swali hili kutoka kwa Askofu David Mollel, lakini zaidi atajitambulisha na tupate maana kamili.
Naitwa mchungaji Askofu Daktari David Joseph Mollel, ni askofu wa jimbo la Arusha Kati, lakini pia ni katibu, kwa neema ya Mungu ni katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Arusha, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Arusha Revival Christian Center. Nije moja kwa moja katika swali ambalo umeuliza kwamba Christmas maana yake nini? Tukiangalia neno la Mungu, Christmas tunaweza tukasema hasa kitheolojia kwamba ni kusherekea. Christmas ni kusherekea tukio la kihistoria ambalo Mungu alilifanya kwa kumwachilia mwanao pekee kuja duniani azaliwe kwa jinsi ya mwili kwa ajili ya kufanya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo tunapofika tarehe 25 tunakumbuka tukio lile ambalo la kihistoria ambalo Mungu amelifanya kwa kumtoa mwanao pekee kuja ulimwenguni kwa ajili ya kufanya ukombozi. Na swala la Christmas la juu ya kuzaliwa kwa Yesu halikuanzia tu katika Agano Jipya, lakini tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 14 na 15 tunapata ahadi ya kwanza ambayo Mungu anatoa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na pale katika mstari wa 14 na hasa 15 Biblia inataja juu ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Na uzao wa nyoka ni shetani na wafuasi wake, na uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo na wafuasi wake. Sasa uzao wa mwanamke ni Yesu. Biblia inamtaja Yesu moja kwa moja kwa sababu Yesu Kristo hakuzaliwa kwa ushirikiano wa mwanaume na mwanamke. Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliweza kufanya Yesu Kristo aweze kuzaliwa. Mariam alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kuhusisha jinsia ya me. Kwa hiyo Yesu Kristo alianza kutabiriwa tangu mara anguko tulipotokea. Yesu alitabiriwa na wanatheolojia wanasema hii ni ahadi ya kwanza ya ukombozi ambayo Mungu ametoa. Pale tu mwanadamu alipoanguka, Mungu akatoa ahadi ya kwanza ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema kuhusu Christmas na maana ya Christmas.